Awali, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu amesema kuwa Bernard Membe alikubali kujiunga na chama hicho baada ya maombi yaliyotumwa na wenyeviti wa mikoa ya Lindi, Mtwara, Selous na Pwani, na kuongeza kuwa tayari alishakabidhiwa kadi ya chama hicho tangu tarehe 7 Julai mwaka huu.
Tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2020 chama chetu kilipokea barua ambayo ilielekezwa kwa mwenyekiti wa chama taifa. Barua hiyo mwandishi wake ni ndugu Bernard Camillus Membe.
Kwa upande wake, mwanasiasa Bernard Membe amesema kuwa amefukuzwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kutokana na msimamo wake wa kuipinga serikali pamoja na nia yake ya kugombea katika nafasi ya urais, na kukisifu chama chake kipya kuwa ni chama ambacho kimekuwa kwa kasi na kimekuwa kikizungumza masuala mbalimbali kuhusu demokrasia na haki za wananchi. Bernard Membe ameongeza kuwa kama chama hicho kitapata nafasi ya kuingia madarakani, kitashughulikia matatizo ya wananchi wa Tanzania, hususan suala la ajira kwa vijana, kuimarisha sekta binafsi pamoja na kukuza demokrasia ya kiuchumi.
ACT Wazalendo haikukaa kimya pia walipoona wenzao viongozi wa Chadema na viongozi wengine wanafungwa, wanateswa na kuweka magerezani. ACT Wazalendo ilikuwa pamoja nao na haikukaa kimya. Kwa hiyo ACT Wazalendo ni watu wanaopenda demokrasia, wanaopenda wenzao wawe huru, wanaopenda wenzao waishi kwa furaha na bila maonevu ya aina yoyote. Hongereni sana viongozi wa ACT Wazalendo kwa kusimama kidete kuwatetea watu wote waliokuwa wanapata matatizo bila ya unyonge, bila ya kuogopa, na kwa ujasiri mkubwa mlisimama kuwatetea Watanzania wenzenu. Hii ndio jambo.
Katika hatua nyingine, Bernard Membe amevitaka vyama vya upinzani kuungana kwa pamoja katika uchaguzi wa mwaka huu ili waweze kufanikisha ushindi katika uchaguzi huo na kuwatoa hofu wanachama wa ACT kuwa hatoweza kukihama chama hicho.
Wewe hautakuwa kama yule wa kwenda na akarudi nyumbani. Hapa mimi ndio nyumbani kwangu.
Huenda kiu ya watu wengi kutambua mustakabali wa kisiasa wa mwanasiasa Bernard Membe ikawa imekatika, lakini suala hili linatazamwa vipi haswa na wataalam na wachambuzi wa masuala ya kisiasa?
Na hata kama akipewa nafasi ya kugombea urais bado unakuta hana nguvu ndani ya chama, kwa sababu tatizo la kujiunga na chama na kupewa nafasi ya kugombea, unakuwa huna madaraka yote. Ukishamaliza uchaguzi ukishaisha, na wewe umekwisha. Na ndio iliyomtokea Mheshimiwa Lowassa, kwa sababu yeye alikuwa mgombea mwenye nguvu, lakini hakuwa na nafasi yote ndani ya Chadema. Kwa hiyo hata maamuzi ndani ya chama ilikuwa ngumu, na ndio maana baada ya uchaguzi alijikuta hana mahala pa kukanyagia.
Mwezi Februari mwaka huu, Chama cha Mapinduzi CCM kilimfuta wanachama Bernard Membe kutokana na makosa ya kimaadili. Hata hivyo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bashiru Ali alisema kuwa Membe alikuwa na nafasi ya kuomba msamaha na akasamehewa. Ibrahim Chawe, Mlimani TV, Elimu Kwanza.